Yote haya. Lakini mimi naamini hii ni football. Tutakae sawa, tutakae imara na tutarudi kwenye mstari. Hii ni football. Yale yote yanatengeneza siku na jasusi kuna nini? Mimi na imani hamna jasusi, ni kututoa kwenye mchezo tu. Simeelewa? Hawa wanatutoa kwenye reli. Tusipokuwa makini, tusipojiangalia, tutatoka kwenye reli kweli. Hii kampeni imeanza ili zile mechi zetu mbili za Esperance de Tunisia tusiweze kuzifanikisha. Na imani kwamba viongozi wa skifu, tumeelewa? Yote yanaendelea mambo mengi. Kama tunaitakia kweli mema Simba, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa kitu kimoja. Tuna mechi muhimu sana, tuna mechi ngumu sana, muhimu sana, mechi nne. Hizi mechi mbili za Esperance de Tunisia, home and away. Mechi hizi ni za kuzicheza kwa hadi nini nguvu zote kuhakikisha kwamba tunashinda hizi mechi. Hizi mechi mbili ndio zitatupelekea sisi mwanga kwenda kufuzu robo finali. Tusipojiangalia kwenye hizi mechi, tukitoka kwenye reli kwa maneno maneno naendelea upande wa pili kwa viongozi wa Yanga Afrika na pamoja na msemaji wao, mimi na imani tutapotea sana mapema sana. Mimi nakwambia watu hawajui. Watu hawajui. Mimi nawaambia tu kwamba Simba nafuzu, Yanga anabaki. Sema watu hawajui. Umeelewa? Hiyo ndo nakwambia. Simba nafuzu, Yanga African Modern Taarabu inabaki. Ile iko wazi. Kwa uwezo wa timu yangu. Timu ina, yani Simba ni timu ambayo imefanya usajili mkubwa, wana wachezaji wenye viwango vya juu. Sema shida na tutusumbua sisi. Sisi najua Simba wanaoitengeneza ni Simba, wanaoiharibu ni Simba. Sisi wenyewe bado hatushikamani, ndio maana wenyewe kinatuharibu. Lakini laiti kama sisi wenyewe tungeshikamana, tungekuwa kitu kimoja, hata yale maneno ya nje yasinge tuweza sisi kutuharibu. Umeelewa? Ndio maana nakwambia sisi tutaiharibu Simba na sisi tutatengeneza Simba. Kwa namna moja au nyingine tunahitaji mshikamano uendelee, mshikamano mkubwa sana. Sasa hivi tuko kwenye break ya taifa, kwenye AFCON. Mimi na imani Januari tutarejea kwa kishindo kuweza kutufanikisha kwamba tutinge hatua ya robo finali. Simba sio timu ya kuchezewa chezewa bwana. Tuko nafasi ya tano, sio kwa kubahatisha. Watu wamepambana, watu wamehangaika, watu wamefanya kila kitu. Unajua binadamu tulivyoumbwa kwamba hatuoni umuhimu wa mtu mpaka aondoke. Lakini tusiyaseme mabaya, tusiyaseme na mazuri, au sio? Viongozi wako pale kwa sababu gani? Wametufanyia mabaya tu? Hamna, sio hivyo. Tuangalie mazuri wameyafanya mangapi na mabaya wameyafanya mangapi. Yote kwa yote kwamba nawasihi mashabiki wenzangu, my friends wote kokote waliko, wanisikilize mimi kijana wao mzee wa kujichora Mustafa Alikuti kwamba lengo ili tufanikiwe malengo yetu lazima wote tushikamane, tuache maneno ambayo hayawezi kutusaidia mambo yoyote, umeelewa? Tukianza kunyoshiana vidole hatuwezi kufanikiwa. Sisi ni kitu kimoja. Slogan ya Simba nasema nguvu moja. Sasa nguvu moja haipo. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunairejesha. Kila kitu kinawezekana. Viongozi wamefanya kazi kubwa, na kama kuna kiongozi ambaye anaona yeye kwamba kuna maslahi zaidi ambayo anayahitaji zaidi kuliko ya klabu, basi yeye basi mwenyewe kujiuzulu, mbona nao ni kitu kizuri. Kujiuzulu ni kitu kizuri. Jiuzulu basi, tuachie wale ambao wana uwezo wa kutufikisha kule ambako kwenye matarajio. Kama una matarajio ya kuchukua kombe la Afrika, huwezi kuchukua kwa maneno maneno, kwa kugombana gombana kila siku. Tutakuwa tunaishia pale pale tu. Lakini mimi na imani kwamba Simba imetoka mbali sana mpaka kufikia nafasi ya tano. Maoni yangu, muono wangu kwamba tuna uwezo wa kufanikisha kile tunachokihitaji kwa sasa hivi. Shehe wangu, nikuambie kitu kimoja. Unapozungumza Simba Afrika hakuna asiyejua. Simeelewa? Unapozungumza Simba hakuna asiyejua. Wengine wanafanya mambo mazuri kupitia Simba, mgongoni mwa Simba. Simeelewa? Hata mabaya ya Yanga African Modern Taarabu hayaonekani kwa sababu Simba anafanya mabaya zaidi. Simeelewa? Lakini kama tungekuwa tunafanya vitu vizuri, hata yale mabaya yao yangeonekana. Tunanielewa? Lakini yaani nini, hizi mechi zetu tatu ambazo tumepoteza sisi ndio yamefunika mabaya yote ya Yanga African Modern Taarabu. Lakini kama sisi tukipata matokeo mazuri tungekuwa kitu kimoja. Sisi shehe wangu leo hii hata kule ungeona matatizo yote yangekuwa yanaonekana. Lakini hizi timu mbili ndivyo zilivyo. Ndio maana nawasihi sana mashabiki na mainfluencer. Unajua kuna kitu kimoja watu ambacho hawakijui, simeelewa? Si unaona mimi ni mshabiki mkubwa ambaye natambulika. Baadhi ya watu wananitambua, ingawa sio wengi sana. Lakini nakuambia mimi ni kiongozi. Simeelewa? Lazima utambue kama wewe ni kiongozi. Ukiwa influencer ambaye unatambulika kwenye vyombo vya habari na watu wanakutambua, maana yake wewe ni kiongozi. Unapochukua maiki na kuweza kuhamasisha watu wasije uwanjani, Simba inafungwa, maana yake huwezi kunini, huwezi kujaribu nini? Kujaribu au kukomoa fulani, unaikomoa klabu. Klabu inahitaji watu, watu ndio sisi. Simeelewa? Sasa unavyomwambia mshabiki ambaye anatoka mkoa fulani asije uwanjani, maana yake klabu unaikomoa. Simeelewa? Humkomoi kiongozi. Kiongozi leo yupo, kesho hayupo. Kwa hiyo lazima tushikamane, tuhakikishe kwamba klabu yetu tunaweza kuipambania kwa hali, kwa namna yoyote ile.
Viongozi ambao tunajua kabisa hawa hawafai, kuna utaratibu wa kuweza kuwaajibisha ili waondoke kwenye klabu yetu. Yote kwa yote, nasema sina maneno mengi ya kuzungumza, kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ametukutanisha kwenye jambo letu hili la Tanzania Sport Influencers. Sisi ni umoja wa mashabiki, tunaenda kumaliza mzozo wote, si umeelewa? Tunaenda kumaliza mzozo wote, tunaenda kwanza kuwapiga mashabiki wa Yanga African Modern Taarab. Kuna mchezo wetu tumeuandaa, mchezo wa mashabiki dabi, tunapiga hawa kwanza, tukishafunga hawa, baada ya hapo tutakutana mwezi wa tatu, tutapiga wachezaji wao. Mimi na imani Simba ni bora zaidi kuliko timu yoyote Tanzania na Afrika Mashariki.